Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection Minute Advance tu, na kama kawaida yangu, kazi yangu kubwa kukusanya infos mbalimbali na kuzileta kwako kwenye Get to Know, au sio? Bana, story ambayo imetufikia sasa hivi ni kuhusiana na YouTube account ya msanii kutoka pale Konde Gang, msanii wa kwanza kuwa signed na Konde Gang anaitwa Ibraah, kuwa terminated, yani kufutwa kabisa, au sio? Ile link yake pale kwenye bio, kama ukiclick ukienda direct kwenye YouTube hauwezi kukutana na account ya Ibraah tena, au sio? Tumetafuta kidogo kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea account kuwa terminated. Tumeambiwa ni kuhusiana na mambo fulani vya kiufundi, na tumemtafuta Given kutoka pale Slide Visual, na wao wanadili sana sana na kusimamia YouTube accounts za wasanii mbalimbali. Wale wasanii wa kibongo nafikiri mnamfahamu sana MX Carter. Sasa yeye pamoja na timu yake wamekuwa na msaada mkubwa sana kufanya monitoring ya account za YouTube za wasanii mbalimbali. Zipi sababu ambazo zina uwezekano wa kusababisha account kuwa terminated kabisa? Yuko hapa Given akitupa details.
Account kuwa terminated ni vitu vingi inatokea, kwa sababu mtu account yake ikiwa terminated lazima kwenye email yake YouTube product watamtumia kwa sababu gani account yake inakuwa terminated. Ila sababu ambayo kubwa ni waga inatokea sana, unakuta ni copyright za mtu, labda kufanya copyright, unaelewa, au kuweka ndio hivyo, ndio kuweka content ambayo sio ya kwake. Kwa watu wengi ambao walikuwa wanatumia account za media ndio waga inakuwa hivyo, lakini kwa terminated it depends yeye yupo katika kosa gani.
Na possibility ya kuirudisha inakuwaje?
Account ikishakuwa terminated haiwezi kurudi,
Haiwezi kurudi kabisa.
yani haiwezi kurudi, yani imeisha hiyo.
Na upande wa hackers vipi? Wanaweza kuhack au wanaweza kufanya jambo lolote mpaka kuiondoa kabisa YouTube?
Hapana, hawezi kuondoa account YouTube. Maybe anaweza kuichukua account kuihamishia kwenye email nyingine ambayo original email inaweza isiwe tena primary katika ile account.
Huyo ni Given kama umemsikiliza hivi, na ametoa sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha account kuwa terminated kabisa. Nikukumbushe pia pale Konde Gang CEO mwenyewe Harmonize, kuna kipindi nyimbo zake zilipata mushkeli kidogo kwenye YouTube account baada ya kushushwa kutokana na issue za copyright, lakini baadaye zilirudishwa, au sio? Lakini suala lingine la kushangaza, kama ukifungua baadhi ya nyimbo za msanii kutoka Konde Gang ambaye ni Ibraah, utazikuta pia kwenye YouTube channels za watu tofauti tofauti, au sio? Hiyo imekuwa ina maswali mbalimbali kuhusiana na the way wanalinda account ya YouTube ya Ibraah, na majibu yote umepata kutoka pale Slide Visual, au sio? Sisi kazi yetu kukusogezea information mbalimbali kutoka hapa Bongo Tanzania, na pengine hii ikawa ni kubwa ya kwanza kabisa msanii kutoka A-list, yani A-list artist akaunti zao kuwa terminated kabisa. Tumetafuta mawasiliano na meneja wa Ibraah ambaye anafahamika kama Joshua Mipango, lakini jibu lake limekuwa very short kwamba hawawezi kuzungumzia mchongo huo kwa sasa hivi wakiwa wanaofanyia shughuli, au sio? Lakini tumehakikishiwa kwamba account ikiwa terminated haiwezi kurudi kabisa kuwa account tena ambayo ni active. Whatever, unaweza kuniachia comment yako kupitia comment box kuhusiana na issue hii, wakati tukiwa tunaelekea kwenye show yake kubwa ambayo inaitwa Chinga Day itakayofanyika pale Mbagala za KM. Jamaa leo kakutana na rungu la YouTube, na tuangalie michongo mingine itaendaje. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye account ya Instagram Dozen Selection.